Leo.
Nafurahi sana. Yeah.
Kuna vitu tutajifunza pia asubuhi ya leo kutoka kwako, lakini karibu sana kwa kujitambulisha.
Sawa sawa. Asante.
Mimi nimekutambulisha ninavyokufahamu, lakini inawezekana kuna kitu nimekiacha kwenye utambulisho. Unajua wasomi utambulisho wao ni mkubwa.
Ndio
Nikusasha kidogo tu pale.
Nisahihishe.
Ni Kampala International University in Tanzania, sio of Tanzania.
Ah, okay.
In Tanzania.
Hapa Tanzania sasa.
Kifupi ni KIUT.
Okay.
Ndio.
Aha, yani in manake kilichopo hapa ndani ya Tanzania.
Yeah.
Ni kama campus.
Hapana, sio campus.
Sio campus, ni main lakini Najitegemea.
Yaani kinajitegemea. Unajua ni hivi. Ni kwamba mwaka 2008 kilipoanza pa Tanzania kilikuwa kinaitwa KIU DCC.
Ndio. Okay.
Maanake ni Kampala International University, Dar es Salaam Constituent College. Maanake Mshiriki wa Kampala.
Mshiriki wa yule?
Ndio.
Lakini mwaka 2017 tunapata nini?
Full registration, okay.
Registration. Kwa sasa tunajitegemea.
Ah, okay.
Maana tuna chancellor, kuna vice chancellor na Ni kabisa tunajitegemea.
Ambao ni fully. Ah, okay. Maanake mahusiano ya huku na kile cha Kampala ni yapi?
Kwa sasa hivi kwamba sio tumetengana, maana baba na mama na mtoto watengani. Unaweza kuhamia kwako lakini kwa bado
Always, yeah. Huyu Ndio.
Atakuwa baba mkubwa, baba mdogo. By the way, mnafanya, unajua mnafanya kazi nzuri kiasi ambacho mnazalisha wataalamu ambao wataisaidia sana taifa hili.
Sana sana.
Mmoja wa wanafunzi ambao wamesoma Kampala, kuna taaluma alisoma pale.
Ndio.
Na mimi ni rafiki yangu sana, anaitwa Hussein Msoleka na ni mwanahabari pia na pia yupo.
Nimemfundisha yule bwana.
Ah, sawa sawa.
Nimemfundisha. Ndio, nimemfundisha. Ndio.
Anafanya kazi kubwa sana kiasi ambacho kilinipelekea kujuta kwa nini sikusoma pale.
Ndio.
Karibuni sana. Ufanisi unatokana na nini wa Kampala?
Kwanza ijulikane.